Maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kosa kusafirisha taka hatarishi kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine. Kosa pale ambapo taratibu zinakuwa hazijafuatwa. Inaruhusiwa kusafirisha taka hatarishi, lakini pale ambapo unakuwa huna vibali vinavyokuruhusu kupitisha taka hatarishi kwenye nchi husika inakuwa ni kosa. Baada ya kufanya uchunguzi na kukagua magari yote, imegundulika kwamba kwenye eneo hili yapo idadi ya magari 46 ambayo kwa mujibu wa sheria, baada ya ukaguzi imefanyika leniency kwamba kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya kanuni ndogo ya taka hatarishi ya mwaka 2001, kwamba kila muhusika kama wahusika hawana vibali husika, kwa maana ya vile vibali vinavyoruhusu wahusika wote kusafirisha taka hatarishi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini vile vile kama hawana vibali kutoka mahala ambapo wametoa hizo taka hatarishi na kuwajulisha kule ambapo taka hatarishi zinakwenda. Kila gari lilipe shilingi milioni 6. Sheria inasema faini iwe kati ya shilingi milioni 6 ambayo ni sehemu ya chini kabisa, milioni 5 ambayo ni sehemu ya chini kabisa, alafu bilioni 10 ambayo ni faini ya juu.
Na nimepata taarifa kwamba wanatakiwa walipe faini shilingi milioni 6 kila gari, lakini pia shilingi milioni 5 kwa kila mmiliki wa gari. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais anakwenda na 4R ambazo ni kwamba anapenda zaidi mahusiano, majadiliano, makubaliano na kadhalika, akasema kwamba akampa maelekezo Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri alinipigia simu pamoja na Katibu Mkuu, tunakwenda na 4R za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hawa watu wasilipishwe hata shilingi 10. Hizo faini ambazo mmeziandika kwenye makaratasi ni null and valid, hazifanyi kazi yoyote. Haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri baada ya kupewa maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, rais wetu ana mapenzi na sisi. Ukitoa kila gari hapa shilingi milioni 6 mara magari 47, kuna mtu mwingine ana magari 10, mwingine ana magari 5, mwingine ana magari 7. Mtu mwenye magari 10 anataka alipe milioni sio chini ya 60. Na hapo inabidi alipe tena shilingi milioni 5. Na hapo akikaa siku 7 anatakiwa aanze kulipa tena. Kwa kweli viongozi wetu wenye maono makubwa ambaye Mheshimiwa Rais ametoa msamaha huo. Kwa hiyo ninachowaombeni kuanzia leo, pale tumeshaomba wenzetu wa Malawi, toeni magari, rudisheni pale, halafu NEMC pamoja na yule wa wizarani muharakishe hili jambo ndani ya siku 3 mpaka 4 tuwe tumeshakamilisha hizi nyaraka kwa kushirikiana na wenzetu wa Uganda, Rwanda pamoja na huku Malawi, ili mzigo uweze kupita uendelee na safari. Na mbali na hilo, wenzetu wa TRA ni waombe walete ile skana, kwa sababu mzigo huko humo ndani hatujui vitu vingine vilivyomo humo ndani. Tulete skana hapa haraka iwezekanavyo, tuweke kwenye budget kama kuna uwezo wa kupatikana ile mashine ya kupima mzigo ambao una nini ndani, ije haraka hapa Kasumulu, ili kuweza kurahisisha hii biashara iweze kuendelea. Na hii biashara sio kama ni biashara mbaya, ni biashara nzuri, lakini lazima tufuate sheria. Lakini tu pale ng'ambo, mkisubiri utaratibu huu ndani ya siku 3 mpaka 4 dokumenti zimepatikana, mnavuka, mnaendelea kwenda na biashara yenu kama kawaida. Tumeelewana jamani? Suala la kubaki hapa ndani itatakiwa sheria ianze kutekelezwa. Sasa huu msamaha tumeupata, turudi pale, tutasimamiwa vizuri kabisa na jeshi letu la polisi, jeshi la wananchi watawasaidia ili kisitokee jambo lolote lile ambalo ni baya, ambalo linaweza likawapelekea nyie mkashindwa kutimiza wajibu wa kurejesha magari pale ng'ambo ya pili upande wa Malawi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.